Faransa alikuwa hatari bwana kipindi hiko kwenye mipira.
Ah, Dobi Mkongwe.
Malizia hapa fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99.
Ndio.
Hiyo natamba mimi baba. Kinipa mbaya nakupa nzuri, kinipa nzuri nakupa mbaya. Kama kawaida yangu nilikuwa naua hapa.
Ah.
Naweka hapa. Kija hapa.
Chest in the building unanimaliza mkongwe.
Kama kawaida yangu. Mimi kwa gani na vitu sio poa.
Ndio.
Mimi Mungu alinipa nimepewa tena.
Acha mkongwe.
Mimi nimeumwaga mwingi bwana kipindi kwa naitwa Super Ugoko Ngondo Mgarike Mkongoja Mvure. Mswaki mbuyu kulala mwaka kuamka mwaka. Hiyo kinipa mbaya nakupa nzuri, kinipa nzuri nakupa mbaya. Hiyo ninajimwaya mwaya tu muda wote. Mgongoni kuna ngapi?
38. Afu unaniambiaga kwamba wewe umeanza kupiga mbungi kuanzia hizo santuri tepu mpaka CD.
Mimi nimetoka kupiga mbungi kuanzia miaka hiyo. Enzi ya Santuri, tepu mpaka CD kipindi hiko TV black and white, TV za mbao zile.
Ya mbao ile.
Hiyo shughuli ninaifanya mimi. Hiyo 65 Moro hiyo. Uwanja wa Jamhuri. Hiyo wanipata vizuri.
Nakupata mkongwe.
Hiyo uwanja wa Jamhuri kati ya Moro United na Simba Sports Club. Hiyo Simba amini. Simba anakufa 3-1 hiyo. Kweupe mchana kabisa.
Mmewaua.
Hiyo mwanaume katimia. Moro ana watu wake, Simba ana watu wake. Simba golini huko anakaseja na kupangia kikosi.
Ndio.
Na kupangia kikosi.
Nipangie mkongwe.
Wanipata vizuri eh? Hiyo namba 1 Simba Kaseja JKJ.
Nakupata mkongwe. Juma Kaseja namba 1.
Juma Kaseja huyo. Kipindi kiko mdogo mdogo, mwepesi, ukimpiga huku kafata, ukimpiga huku kafata. Simba wana Juma Kaseja. Hiyo Kaseja ya moto unaambiwa huku anaenda, huku anaenda. Watu walikuwa kabisa wanakangabisa kwa mdomo.
Ah. Ah.
Kama mtu akuja kuita wadudu.
Ah.
Ukija Moro United huku kuna mwanaume kutoka Zanzibar huyo.
Ndio.
Mpemba mmoja alikuwa anasafiri hatari. Alikuwa anavaga usongo golikipa huyo.
Kama Rambo.
Kama Lambo. Alitoa Faruku Ramadhani.
Faruku Ramadhani.
Mwanaume chini anaenda, juu anaenda.
Ndio.
Hiyo mwekundu wa nini hiyo? Hiyo namba 2 wa Simba ilikuwa hatari. Kuna mtu mmoja alikuwa Saidi Swedi.
Saidi Swedi.
Saidi Swedi bonge la jitu unaambiwa jitu la mtumba. Jitu lenye miraba yake, unywele huu unaambiwa. Mwanaume naye alikuwa upita. Alikuwa ubavu huko kule kwenye majukwaa yale.
Kwenye majukwaa.
Kama kawaida. Ukija huku namba 2 wanaelewa Moro United kama kawaida.
Ndio.
Shabani Mkongwe.
Shabani Mkongwe.
Shabani Mkongwe huyo.
Huyo kama wewe Dobi Mkongwe, ila yeye Shabani Mkongwe.
Ah, huyo ni mimi nilikuwaga nje kipindi hicho, sio Ulaya, na nipo sabu. Niko Moro hiyo.
Ah. Mbona ulichezea Moro?
Nilicheza mimi Moro. Hiyo Shabani Mkongwe naye anakiwasha vile vile.
Au ndo uzao wenu wakina Saidi Sinde nyie?
Baba mmoja mfupi. Umeelewa?
Ndio.
Yaani huyo mwanaume alikuwa ni mfupi.
Ndio.
Huyo Shabani Mkongwe. Huyo anakimbia hatari.
Shabani Mkongwe.
Huyo alikuwa fullback kweli. Hiyo naambiwa Simba hiyo ana namba wake mmoja anaitwa Korosho Ufunguo.
Boresha ufunguo.
Korosho Ufunguo ulikuwa upiti huyo.
Ah?
Korosho Ufunguo.
Huyo kama Magufuli yote alikuwa anayazibu.
Huyo ni alikuwa mtu. Sijui unaelewa?
Ndio.
Hiyo Moro United hiyo. Unaona fullback wao.
Ndio. Namba 3 hiyo.
Haji Mberwa.
Haji Mbelwa.
Huyo mwanaume ni alikuwa, yaani huyo Haji Mberwa alikuwa ni mtu wa Tanga yule alikuwa. Haji Mberwa. Huyo ndiye alikuwa fullback vile vile ya mpira.
Ah?
Mwanaume alikuwa kidabi cha maana kimepitia. Uendi kweli. Hiyo ndio ilipiga bunge hapo nyuma sio poa. Pati picha.
Ndio.
Hakuna katika watu wanajua kulipiga boli. Basi watu zamani walikuwa wanalipiga boli. Simba hiyo naye katimia kwenye safu ya nyuma hapo. Hapo na mwanaume Pawasa, umeelewa? Huyo Pawasa kweli. Mwanaume kwanza ana upala namna hii. Apiti mtu. Yaani kitendo cha kumpita Pawasa, analia yeye. Kwa nini kapita huyu?
Aya, Simba ilikuwa ina watu mkongwe.
Ukiacha Pawasa namba 4, 5 na nini? Huyu nani sijui Costa huyu huyu Costa huyu.
Costa ya Simba hiyo.
Sio Costa gari. Victor Costa.
Victor Costa.
Bonge la jitu. Jitu yenye miraba kwamba alikuwa kuwekea konga hivi. Ungai.
Uchukui mali.
Simba katimia hiyo.
Ndio.
Nikija huku Moro wana mtu anaitwa Ulanga. Hiyo namba Moro United hiyo. Hiyo namba na Ulanga Mapunda na Yaya Isa. 4 na 5.
Ulanga Mapunda wewe nakana.
Ulanga Mapunda alikuwa anazima namba 5. Yaya Isa anazima namba 4.
Yaani walikuwa hapa na hapa ile.
Hapa na hapa. You double straight.
Inaitwaje?
You double straight.
You double strike.
You double straight.
Ndio mkongwe.
Kwa sababu tulipiga boli zamani. Hiyo Simba ya moto. Kiungo wao na Simba hapa katikati nyuma hapa namba 6 wao. Muha mmoja hivi.
Ndio.
Anatokea sasa hivi yupo coach msaidizi Simba Sports Club.
Kocha msaidizi.
Foreman Matola.
Marehemu anamlilia
Male huyo hatari alikuwa anajua mpira wa mwanaume Muha mmoja anajua mpira kufuru. Hapo kija nyuma yake mbele yake kidogo kuna mtu anaitwa Shani Rashid.
Shia ni Rashidi.
Sasa hivi yupo Sweden yupo.
Ah? Yuko Sweden.
Shani Rashid fundi naye wa mpira alikuwa.
Asa wameenda kutana kina Baskunya huko, wakina Mgaya.
Huyo alikuwa fundi ninavyokuambia. Hiyo Simba kwa ninavyokuzungumzia, Simba ya moto, United ni wa moto vile vile.
Ndio.
Nyuma hapa namba 6 wao ana Steven Mazanda.
Mazanda.
Nyuma hapa na Sande Peter.
Sante Peter.
Sio poa hiyo. Hiyo baba unaonyeshana vibopa.
Morogoro kweli imetimia kwa watu waliotajia mkongwe.
Hiyo nje ya Jamhuri umefunika. Hakuna haije kutokea mechi kama hiyo.
Wanani wote Waluguru wote uwanjani.
Waruguru watu wako hapo ndio uwanjani. Hiyo Simba hiyo mwekundu katimia ana winga moja tu Ulimboka Makwingwe.
Wakina Mkude Simba Kibwakila. Ulimboka Mwakingwe.
Baba alikuwa anakimbia hatari.
Ah?
Mwanaume alikuwa anachenga zake kama fisi vile. Anakimbia miguu ya mbele namna hiyo.
Ah?
Huyo alikuwa sio poa. Ulimboka Makwingwe.
Ulimboka Mwakingwe.
Sijui yuko wapi yule baba.
Hiyo winga kulia hiyo.
Winga kulia hiyo. Na nipata vizuri.
Nakupata mkongwe.
Unakuja Moro United huku. Hiyo namba 8 kuna mtu mmoja anaitwa Papa Bua Mlani.
Papa Bua Mrani.
Huyo alikuwa fundi wa mpira. Hiyo nakugusia kidogo tu.
Ndiyo mkongwe.
Sikupi mengi. Sio kuondoka na utamu.
Ndiyo.
Papa Bua Mlani.
Papa Bua Mrani.
Huyo namba alipoteza Selemani Matola, Shiani Isa Rashid.
Shiani Rashid.
Shiani Rashid. Poteza wote naambiwa hapo kati. Mwanaume alikuwa anafanya kazi yake. Hiyo namba Moro United hiyo wanakocha wao. Mkenya huyo IP sasa hivi marehemu.
RP.
Wanamuita Agrey James Siang.
Ah, kweli unakumbuka mkongwe.
Kocha akamuuliza Papa, utanifanyia nini leo uwanjani au nikufanyie nini ili ukanifurahishe? Umeelewa? Papa akamwambia mwalimu, sikiliza mwalimu, nishukulie safari hizi.
Tatu.
Mwalimu akakataa.
Ah?
Akamwambia siwezi kuchukulia safari wewe kabla ila mechi ikiisha nitakuchukulia. Ukawa mzozo pale. Umeelewa?
Ndio.
Ukawa mzozo kama da sio kweli. Mwalimu akabidi afanyeje?
Amchukulia.
Amchukulie safari zake tatu. Sasa safari zake za kwenda Mwenge sijui Kariakoo, akamchukulia bia.
Na safari zamani, safari kweli, chupa ile imekaa kama
Safari kwa mwana kama kibanda cha msongi kimekaa hivi. Alafu ukinywa unakunywa kweli. Yaani moja kichwani unaweza kwenda mara nne.
Ah?
Mwanaume akachukuliwa.
Ndio.
Baba baada ya kuchukua ile safari. Kuchukua ile safari kuingia hapo uwanjani hapo Moro United hiyo. Uwanja wa Jamhuri.
Ndio.
Matola alipotea.
Ah?
Hiyo Matola akafichwa nyuma. Shani Rashid kafichwa nyuma. Mwanaume huyo papa sio huyo papa alikuwa na uraia sehemu mbili.
Papa huyo. Papa Abu Amrani.
Papa Bua Mlani. Huyo ana upande Mburundi huyo, upande Mbongo. Baba alikuwa anakiwasha ule mtu hamna. Hiyo Simba kasha ndio nakutajia sana kupa watu wa mwisho zao. Hiyo Simba namba 8 wao huyu Shani Rashid, namba 9 Asmani Machupa. Umeelewa?
Ndio.
Namba 10 Musa Hassan Mgosi.
Ndio.
Hiyo Mgosi mdota katoka Tanga huko, Mgosi wa moto. Otoshkoko nzeze hajui Kiswahili hata kidogo.
Haya mkongwe.
Hiyo 11 na mtu mmoja hivi. Golota Joseph Kaniki.
Kumba kumba.
Kumba kumba. Huyo namba mdoto alikuwa anaingia ndani.
Hapo Simba kamilika.
Hiyo Simba wa moto nje huku Simba ndo kina Alna Mushibobani huyu. Umeelewa?
Ndio.
Niko Nyagawa.
Lakini kala tatu hapo.
Hiyo kala tatu moja. Huyo Moro United striker Karume Songolo. RIP huyo.
Ameshafariki.
Huyo alikuwa moto huyo. Hapo na Yusuf Macho.
Yusuf Macho, Yusuf Mucha Macho.
Macho, Yusuf Macho alikuwa hatari huyo. Ukija ku 11 huku wana mtu mmoja anaitwa David Mwantobe.
David Montobe.
Hiyo Moro United wa moto ashikiki. Hakuna kama hiyo Moro United.
Ila Simba anakufa tatu mkongwe.
Simba anakufa tatu. David Mwantobe anambia yeye tena hapa. Huku nje uliza kuna nani nani. Simba Mohamed Banka. Hiyo kwa Moro United hiyo.
Bado yuko Moro United hapo.
Hajaenda Simba, hajakuja nilio kwa kundwa Msimbazi. Hiyo ipo Moro. Umeelewa?
Ndio.
Hiyo iko Simba Mohamed Banka. Yuko sabu. Anakuja anaingia Simba Mohamed Banka anafanya matusi yake. Simba anakuja kumsajili Mohamed Banka kumleta kundwa Msimbazi. Hiyo alikuwa kiungo baba. Watu wanaulizaga yule Mnyaturu, Mlangi, sijui wanafia makabila.